Kwa pamoja ndio tupeleke Kenya mbele. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono. Wale wanasema tuungane. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo, kwa sababu mimi bado niko na kibarua kubwa sana mahali ingine kule. Lakini mimi nataka niwashukuru viongozi wenu hapa, sawa sawa. Na hawa viongozi mko nao ni machachari sana. Mimi sina amani, wanakuja wanasema hapana, lazima tuende Murang'a Ridge. Kwanza huyu Betty Esawa amenisumbua sana, huyu mama huyu. Mpaka saa zingine ananiambia ati lazima. Sasa mimi namuangalia namwambia, wewe unajua mimi ni rais, unaniambia lazima ama namna gani? Lakini ni kwa sababu anataka nifike hapa, si namna hiyo, si ndio? Na sasa tumekuja kuungana sisi wote, si hata huyu WAMAUA ni mjumbe wenu, si ndio? Sasa niwaulize, huyu WAMAUA aende kwa watu ya fitina ama akuje kwa mambo ya watu wa maendeleo? Mnasema arudi nifanye kazi na yeye, ndio tujenge barabara, ndio tuunganishe stima, ndio tujenge shule, kwa sababu wale hawana cha kufanya. Ama ni aje watu wa hapa Maragwa? Hebu nione wale wanasema tutembee. Sasa wewe WAMAUA, amri ya wananchi ndio amri ya Mungu, ama namna gani jameni? Na mnajua huyu mama nimetoka na yeye mbali, si ndio? Lakini saa zingine anaenda hapo ananisahau kidogo, lakini sasa lakini tutapangana na yeye, si ndio? Na huyo Kang'ata si tutembee na yeye, eh? Huyu Kang'ata wa Marua, si ndio? Na huyu Kang'ata tunashirikiana na yeye, nimemwambia ya kwamba mambo ya afya mimi nitakusaidia Mheshimiwa Kang'ata kwa mambo ya afya. Hapa tuko na hospitali mbili, mimi niko na ahadi yao. Tuko na hospitali ile tuliongea na huyu Alice, inaitwa nini ile? Iko na hospitali ya Kenneth Matiba pale. Hiyo hospitali ya Kenneth Matiba nimekubaliana na governor na nimetuma huyu PS wangu wa defense. Hiyo hospitali ya Kenneth Matiba nitawasaidia milioni